Nikamwambia si mzuri kivipi? Ai, kaniambia mama, although itani affect nikikwambia, lakini wacha tu nikueleze, huyo ni kama anatembeanga na mzee wako, ambapo ni mzee wa kanisa.
Hey!
Unaona, aliniambia hivyo.
Mama Sifuna, unaongea hiyo neno?
Baba Sifuna, sikiza nikwambie, unajua nakuheshimu, usiende kupayuka.
Hey.
Hata wewe wakati nilikuambia ukuje hapa hukuwa unajua unakuja kufanya nini.
Ah, ya.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. Nataka to subscribe. Thank you so much for your support. We appreciate that so much. And of course, we are still on a challenge, and I want us to give this video a thumbs up. If you want to see the two bangers today, we already know what to do. Let's get this video to 2,000 likes. And of course, I am still in the Garden of Eden, and I am here with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
Niko sawa kabisa.
Uko salama? Okay, nataka usalimie angels.
Angels, jambo, jambo sana.
Uwaambie jina.
Jina ni Ochieng.
Ochieng.
Elder.
Elder.
Elder Ochieng.
Elder Ochieng.
Yes.
Okay, karibu sana Elder Ochieng.
Yeah.
Wewe ni elder wa nini?
Mimi ni elder wa church.
Okay.
Yes. Yeah.
Uko na kanisa?
Mke wangu ako na kanisa. Sasa mimi ndio elder wa kwanza hapo.
Okay.
Yes.
Karibu sana Elder Ochieng.
Ndio.
Haya, hi.
Hi.
How are you?
I'm well.
I want you to say hello to angels.
Hello angels.
Waeleze jina.
Oh, kwa jina mimi naitwa Pastor Beatrice. Oh, sorry. Nimesimama kwa sababu nilikuwa nimezoea kuhubiri kwa kanisa. Najua kila kitu mimi wanasimama.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena angels.
Amen.
Amen.
Kwa majina mimi naitwa Beatrice. Pastor Beatrice, huyu ni mzee wangu, ni mzee wa kanisa, elder.
Elder Ochieng.
Tunafanya naye kazi. Nimeona unajua kama mmependana, mmeoana, hakuna vile mnaweza fanya kazi peke yako.
Okay.
Unafanya kazi na mzee wako, muwe bega kwa bega, ndio kazi ya Mungu iendelee.
Okay. Okay. Sawa, karibu sana.
Amen.
Kama unataka tunapenduka hivi ndo wale pia wako kanisani, si ni kweli?
Oh, yeah.
Yes, lakini tusonge hivi hapa, unaweza ongelelea hapa, it's okay.
Yeah. Yeah, amen. Unajua sasa mimi ni pastor, mtu nimehubiri sana, lakini wakati nilikuwa nahubiri, acha niwaambie, msichana hajasema jina yake, huyu msichana
Yes. Oh, huyu. Aya, simama basi useme jina tafadhali.
sema jina yake.
Habari?
Nzuri, mi naitwa Bella.
Unaitwa nani? How are you doing today, Bella?
I'm good. Yeah.
Wewe ni mshirika wa kanisa ama wewe haujui these people?
Mimi ni mshirika na mimi ni familia.
Wewe ni familia.
Eh,
Familia kivipi? How do you know each other?
yeye ni kama mama yangu kwa sababu kuna wakati alinisaidia kama nimekwama.
Okay.
Yeah.
Okay, so mnajuana.
Sasa ni mama.
Yeah, huyu ni msichana wangu. Yeah.
Okay, ni msichana wako?
Yeah. Huyu msichana wangu, unajua mtu ukiwa mtu wa kanisa unakuwa na roho ya usaidizi.
Kweli.
So huyu msichana wangu, ai, nakumbuka sana ambapo ai, huyu msichana alikuja kwa kanisa yangu, ai, akisema ana nguo, ai, I thank God vile hako hata mtoto ako hivi. Msichana ananiambia hata mtoto wake hajakunywa maziwa hata sijui siku ngapi. Ai, nikasema pana, hiyo kama mimi mtumishi wa Bwana siwezi fanya nini kuacha mtoto wa mwenyewe ateseke hivi. Nikachukua msichana wangu vile alinielezea, alipata mimba akiwa shuleni, wazazi wakamkataa.
Okay.
Alikuwa mwerevu, very clever, alikuwa hata anataka aende kuwa daktari. Ai, sasa akaniambia yoyote, mimi nikasema hapana, ile kitu nitafanya, nitachukua huyu msichana awe kwa kanisa hii anisaidienge 1 2 3 kuosha kanisa, kupanga viti, kufanya nini, lakini nimchukue kama familia yangu. Sasa alipewa mimba na mkijana huko ushago, lakini huyo kijana akakuja kufanya kazi hapa Nairobi. Sasa vile alikuja na mtoto kwa baba ya mtoto yani, basa boyfriend, akamfukuza. Nikafanya nini? Akaniambia, akinililia machozi kama mimi pastor, Akafukuza huyu msichana mrembo huyo bwana hiyo figa yote. Akamfukuza. Mimi nikamchukua nikakaa naye kwangu. Tumekaa vizuri, tumekaa vizuri, mtoto mzuri. Hakukubali hata nioshe vyombo. Anafanya kila kitu kwa nyumba. Sasa nikaona mpaka kwa kanisa.
Anakusaidia kwa nyumba na anakusaidia kanisani. Wow, okay.
Sasa hata kale kamtoto nimekuchukua kajuku kangu. Mimi nilikuwa nashinda nikitembea na kamtoto, hata kananitaka tu shosho.
Wow. Kanakuita shosho na huyu anakuita mom.
Yeah, in fact, ma'am, nilifurahia sana.
Okay. Mm.
So nikaona vile hako anataka kusaidiwa zaidi, ndiye alee kale kamtoto kake.
Sasa nataka tuende polepole before kwa usaidizi anieleze.
So yeah.
So umekaa na hii familia kwa muda mgani? Kwa sababu ni kama the relationship is very close until unamuita mom na mtoto anamuita shosho.
Nimekaa nao kwa miaka 2.
Miaka 2. Okay.
Yeah, but sasa hii niko kwangu najikalisha mi binafsi.
Mm. Mm-hmm. Mm. Okay. So hii miaka 2 yenye ulikuwa unaishi nao ilikuwa ni when are we talking about?
2021.
Oh, you were with them 2021.
Yeah, 2021, 2022.
Uh-huh.
Nilikuwa nao, alafu nikatoka huko 2023 mwezi wa 5.
Okay.
Yeah.
Ukaanza kukaa peke yako.
Yeah.
Mm. Sasa pastor anaweza nikaomba kama tunaweza tukaketi so that mzee wako anaweza akaparticipate pia, si ni kweli?
Na pia nilikuwa nataka kuambia kidogo, hata hii kujikalisha nilimwambia
Mm. Uh-huh. Mm.
nilimpeleka ajifunze saloni, you know, nikaona alinde huyo mtoto yake.
Mm. Okay.
Nikampeleka kwa rafiki yangu akamfunza salon. Sasa nikamwambia vile sasa ushajua hii kazi ya salon, hakuna haja ukae hapa kwangu, mtoto wako anataka kusoma.
Mm.
Sasa unaweza kaa kivyako ushughulikie pia mtoto wako juu sasa umeanza kupata nini mshahara. Si unaona sasa ako vizuri sana.
Okay. Mm. Ako vizuri, umemshughulikia kabisa.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru sana.
Mm. Okay.
Sasa hata kukuja hapa nimempigia simu.
Sasa before tufike kukuja hapa, nataka tuende polepole ndo pia yeye aseme her side of the story.
Mm. Yes, yes,
Tunaona wewe ni mama mzuri sana, unasema wewe ni Pastor Beatrice.
yes. Mtumishi ya Mungu ya.
Okay.
Mm.
So wewe na mume wako, because sasa mume wako ako hapa, turudi nyuma kidogo, mumekuwa kwa ndoa kwa muda mgani?
Mm-hmm. Yes.
Naona hata mko na wedding rings.
Yeah. Huwezi kuwa pastor ukose kuwa hujawed. Huwezi. Uruhusiwi kanisa yoyote uruhusiwi.
Mm.
Tumekaa kwa ndoa miaka 25.
Miaka 25.
25 years. Yeah, hata tuko na wajukuu wetu.
Mm.
Hata nikiongezea kaka huyu msichana nikajukuu, tuko na wajukuu wengi.
Wow.
Yeah.
Mko na watoto wangapi?
Kwa watoto wanne.
Okay. Okay.
Wakubwa.
Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah, tunashukuru Mungu atubariki watoto. Yeah.
So mzee, unasema wewe ni elder kwa kanisa ya mke wako.
Kabisa.
Mm. Umeamua kusupport kipawa cha mke.
Niliona wakati alikuwa anatembea akiongea, na nikaona ana kipawa cha kuhubiri.
Okay.
Nikasema, nikaomba Mungu pia, nikasema wacha ni support huyu mke wangu, tuone kama tutapata kanisa.
Mm. Mhm.
Nikamtafutia kwa kijiji pale, tukapata nyumba yetu ingine hapo.
Mhm.
Jamaa akasema hapa anaweza kutupatia, kwa sababu huyo jamaa pia nilimsaidia.
Mm.
Sasa akasema atanipatia ako ka plot kidogo tujenge, tuanze kanisa yetu hapo. Nikamweleza mama, akasema basi amebarikiwa.
Okay.
Ni hivyo ndio sasa alianza hiyo kanisa.
Mm. Unasema before aanze kanisa alikuwa anatembea.
Anatembea kwa magari, magari ya kuenda mpaka nilimwonyesha siku moja tukienda kwetu, nikasema kujanga mpaka kwa hii gari.
Mm. Wow. Aha.
Sasa hapo taoni anajulikana kabisa.
Mm. So town watu wanakujua sana, ulikuwa unatembea kwa magari ukiwahubiria.
Sasa wakati nimeenda ushago pia nilikuwa tu nahubiri, ndio unasikia msana anasema wakati tulienda ushago huko ushago kwao.
Mm.
Tukienda kwao, unajua sasa ukishaolewa sasa kwako ni kule kwa kina bwana.
Okay.
So tukienda ananionyesha hii gari ni ya relative, ukiingia hawata kutreat vibaya. So nilikuwa naingia hiyo gari pia nahubiri mpaka Kisumu town hivyo hivyo.
Yeah.
Nikikuja huku Nairobi bado nilikuwa na ile kipaa yani ambao siwezi kaa chini.
Mm.
Lazima kila wakati natembea kama nahubiri.
Okay.
Yeah.
So umehubiri kwa magari kwa muda sana.
Sana.
Mm.
Miaka 4 nikihubiri.
Mm. So until Mungu akawabariki mkapata kanisa yenyu.
Sasa wakati ya corona ingekuwa unaweza ingia kwa gari juu hakukuwa na watu, unaona, hauwezi simama kwa ubiri, utahubiria nani?
Mm. Okay.
Wakakuja aka lockdown. So wakati ya corona ikarudi nikae chini. Sasa sikuwa nahubiri, nilikuwa tunasunguka tu kwa nyumba yangu nikihubiri kwa nyumba yangu juu huwezi enda kanisa, huwezi enda wapi.
Okay. Uh-huh.
So mzee akasema nahubiria mzee na watoto because huwezi ita jirani juu hayuko kuwa muwe gathered Watu wengi.
So kwa nyumba ulikuwa unahubiria mzee na watoto.
So na sasa vile tu niko na ile kipawa, nilikuwa tu nahubiri kwa nyumba bwana yangu na watoto wangu. Asubuhi, jioni, sasa najisikia tu tunajua watu wako wanaenda kazi. Nilikuwa tunashinda kwa nyumba. Sasa nasinda tu nawapea neno la Mungu, nawapea neno la Mungu. Hivyo tu.
So mkabarikiwa na sasa saizi mko na kanisa yenyu.
Sasa mzee alikuwa na rafiki zake mwenye alikuwa anasaidia. So hata umeona pia ni elder. Mzee vile unamuona huyu mzee.
Yeah.
Huyu mzee wangu Unaona vile ameng'ara.
Ameng'ara. Uh-huh.
Kwa sababu mimi unaona hii mwili ama kuisha kidogo hivi ni kuhubiri sana. Lakini naenda nahubiri lakini mpaka namlinda. So unaona vile yako.
Kweli, kweli.
Namlinda, hakikisha nikitoka kwa nyumba mzee amekula breakfast, nimemtengenezea kila kitu smart.
So wewe hata kama unahubiri mzee bado unachunga.
Yes, nimwachie nani?
Okay.
Yeah, juu unajua angekuwa mwingine angenikataza kuhubiri.
Kweli.
Angesema kaa tu hapo unihudumie. Sasa nimeamua nimeona nimhudumie na nihudumie Mungu na akakubali.
Yeah. Okay.
Yes.
Na ni kitu ambayo una manage vizuri.
Vizuri kabisa.
Wow.
Mimi hata kitambo aende kazi na kuanga nimeweka kila kitu wardrobe yake.
Yeah.
Nimempangia wiki mzima, utavaa hii viatu, utavaa hii vest, mpaka sitasema ingine ile ya kwanza kwa mwili. Yote na kuanga nimempangia. Ambapo akiamuka breakfast iko pale.
Yeah.
Saa zingine unajua mama tunaenda crusade mahali hata siku mbili. Mimi napiga chakula, chapati, kuku, samaki naweka hapo kwa fridge.
Mm. Mm.
Sasa yeye ni kutoa tu na watoto wadogo.
Kuchemsha.
Ako na mtoto mmoja, wengine tunajua wameenda huko kwingine, wengine wameolewa. Tuko tu na kijana mmoja kwa nyumba.
Mm. Okay.
So wanatengeneza wanakula na baba yake. Kama yeye ameenda college pia baba yake anajisoti. But kila kitu nimejaza hapo kwa fridge.
Eh, okay.
Yeah.
So mzee unaona aje mke wako amekulinda?
Lazima nimshughulikie.
Huyu mama amenilinda.
Yes.
Pastor, nisimuite mama.
Eh.
Siku hizi ana cheo naitwa pastor.
Pastor Beatrice.
Pastor Beatrice yenyewe.
Uh-huh.
Na kueleza wakati anahubiri pale, unakuta watu wanapiga vigelegele mpaka nikasema, Mwenyezi Mungu
Yes. Yes.
Amen.
umenipatia mke ya kuniendeleza.
Amen. Amen.
Na kweli mkiniona siko hivi hivi.
Uh-huh. Kweli. Uh-huh.
Amen.
Namshukuru sana.
Unametameta, umeng'ara, suti imepigwa pasi.
Nimeng'ara. Kawaida hiyo.
Yeah. Na unashukuru mke wako.
Kabisa.
Okay.
Nashukuru mke wangu kwa sababu unajua sisi wazee, sisi ni kichwa, inasemekana hivyo.
Yes.
Lakini mke ni singo. Akisema nyorosa pandi, unanyorosa. Pole pole, anipeleki spidi, ananipeleka tu pole pole, pole pole, hata kichwa wangu haiumi.
Eh. Okay. Okay.
Yeah.
Yaani yeye anakurespect, hakustress, anakupatia peace.
Kabisa. Peace.
Okay? Na hiyo ndo kitu ambayo unahitaji sana.
Unajua lengo la mwanaume akiwa na peace, hakuna kitu ingine anatafuta.
Mm. Okay.
Yeah.
Okay. Wow, this is so beautiful. It is a very beautiful testimony. Si ni kweli?
Yeah. Yeah.
Yeah, na sasa wacha
Na Mungu amewalinda.
Kabisa.
tu hiyo drop kwanza. Na hakikishanga nikienda huyu mzee hawezi lalia bed sheet 2 days. Siishe ati siku ya tatu. Naendanga nimempangia hapo. Tunaenda crusade huko nje mpaka hata Tanzania tunaenda. Na ninamwamini mzee wangu sana.
Yeah.
Vile umemkuta faithful.
Mm.
Ana nini ama nini hata na hawezi akanichiti, hawezi akafanya kitu. I know that.
Mm. Juu ushampangia kila kitu.
Hawezi. Nimempangia kila kitu mpaka malazi anatoa akitandika, akilalia bedsheet siku mbili anatoa anaweka zingine.
Mm.
Kila kitu nimepiga pasi nimempangia pale.
Okay. Okay.
Yeah.
Na sasa mzee, tunaona mke wako ni mzuri sana hadi inafika wakati anasaidia watu ambao hawezi kujisaidia kama huyu msichana, si ni kweli?
Kama huyu msichana alinipatia ripoti, kuna msichana amekuja kwa kanisa yake na analia sana, ana matatizo sana.
Uh-huh. Yeah.
Sasa mimi nikasema, umemuona ni msichana type gani? Akanieleza, akaleta yeye mpaka kwa nyumba. Nikasema sasa, hebu eleza huyo msichana akuite nini mama, wewe ushughulike na ye, mali mnataka support yangu mtapata. Na tukawacha hivyo. Yeah.
Na mkasupport msichana.
Tukasupport msichana mpaka
Mkakaa na yeye miaka 2 kwa nyumba yenyu.
kabisa.
Hiyo ilikuwa ni decision ya nani, yako ama ya mke wako?
Sasa mke alinieleza kwa ile moyo mkunjufu sana, na nikasema basi mimi pia nina watoto na inaweza fanyika hivyo.
Yes. Uh-huh. Yes.
Sasa tuchukue huyu mtoto tuunganishe na hii yetu tuende pamoja, kwa sababu sisi hapa ni watu wa mcha Mungu.
Mm.
Sasa Lazima tusaidie, sio lazima useme usaidie mtu akiwa pale.
Amen.
Unaweza saidia mtu hata akiingia kwa nyumba yako, mpaka umsaidie.
Mm. Okay.
Ndio Mwenyezi Mungu anapatia sisi neema.
Amen. Amen. So haukuona kama huyu msichana ni baggage kwako ama kama ni majukumu kubwa considering na yeye alikuja na mtoto wake mchanga sana?
Sasa mimi sikuona hivyo, kwa sababu mimi katika hii kanisa yetu vile tulianza, sisi tunasaidia watu tofauti tofauti. Tunaweza kuchukua chakula tunapelekea watu wengine huko nje, tunapeleka kwa wale watoto yatima.
Mm. Yeah.
Kwa hivyo tuliona hiyo mzigo sio mzigo kubwa, na Mungu ndiye alituletea.
Yeah.
Sasa tungesema ni mzigo, kwa sababu kile Mungu anakuletea kwanza lazima upokee, ndio umuombe Mungu next ni nini, Mungu anakusaidia.
Mm. Okay.
Yeah.
Kama mimi pasta, lazima ukuje uangalie kanisa ni nyingi.
Mm. Mm.
Ukiona hata mtu anabisha mlango kwako, ni Mungu amemtuma. Niliona ni kutumwa, alitumwa na Mwenyezi Mungu. So hakuna vile ningemuacha, heri hata tungekunywa naye maji na mtoto. Si ningewachia msichana kama huyu na mtoto yake waende walale kwa mtaro, na mimi niko wako mtumishi wa Mungu. Hapo sasa hata ukisimama kuhubiria watu watakwambia aje? Kama mtu anaenda kwa kanisa anakulilia, hana chakula, hana nini na kuna mtoto, alafu namwambia wewe kitu unahitaji tu ni sadaka, kwa sababu msichana kama huyu amekosa pesa ya maziwa, ya sadaka ataipata? Kama kuna pasta wengine hawezi kukaribisha mama kama huyu kwa sababu hana chochote analeta kwa kanisa.
Mm.
Mimi nilisema Pastor Beatrice, nitakaa na huyu msichana na nitampeleka mpaka akae maisha yake.
Kweli.
Ni mpaka familia yake ilikuja ikanifurahia, mpaka hata mama na baba, we are family, tunapendana kabisa.
Okay. That's so beautiful.
Naenda mpaka hata huko kwao natarajia kufungua kanisa.
Yeah.
Wasasi wake waliposikia nimemlinda vizuri, nikampeleka salon, sahii amejikalisha, wamenipatia kapisi ka shamba niende nijenge kanisa kule Kisumu town.
Okay.
Alafu hey.
Haya. Sasa nataka msichana, do you have a testimony to this couple that helped you?
Yeah.
Uh-huh.
Niko na testimony kwa sababu hawa watu walinisaidia kama sina pa kuenda.
Mm. Okay.
Walinifungulia milango kama milango yote imefungwa. Sasa hata yani hata sijui niwalipe aje.
Okay.
Juu kila mtu alinikataa, wale marafiki nilidhania watanisaidia, wote waliniambia hawaezi, kila mtu abebe mzigo yake, lakini hao walinisaidia kubeba mzigo yangu. Sasa nimewapenda sana na nimewapea tu heshima yao.
Amen.
Mm. So unamuita mom na dad ni kama wazazi wako wa pili.
Yeah.
Okay.
Ni kama wazazi wangu.
Sasa wakati walikuchukua mtoto alikuwa mchanga sana, saizi mtoto wako ni mkubwa.
Sahii ni mkubwa mpaka anaenda shule.
Mm. Wow. So mtoto anaitwa nani?
Max.
Max. Okay. So Max ni mkubwa, anaenda shule, anawaita grandparents.
Yeah. Yeah.
Okay.
Anawaita grandparents.
Uh-huh. Na according to her, wazazi wako saizi wako sawa, wamekukubali kwa sababu ulikuwa umeacha shule when you got pregnant.
Sahii wamenikubali juu wanaona sahii nimekuwa mtu wa maana.
Mm-hmm. Mm.
Unajua wazazi wengi watoto wao wakishika mimba wanaonanga ni kama maisha yao inaishia hapo.
Yeah. Okay.
Wanaonanga ni kama sasa wamekuwa burden, hakuna faida wanaweza leta hata kwa familia.
Mm. Yeah.
Sasa saa hii wanaweza ona kumbe mtoto wetu anaweza hata tuletea sukari, mtoto wetu anaweza tutumia pesa tukimuitisha. Sasa wanaona ni kama naweza wasaidia.
Mm.
Na mimi pia nataka kuambia wazazi wengine hapa nje, watoto wenyu wakizaa, msione ni kama ni mwisho wa maisha, msione kama mzigo.
Mm.
Mwachukulie tu kama watoto wenyu, juu hata mwenye amezaliwa ni mjukuu wenyu, bado ni damu yenyu.
Okay. Alright. That's so beautiful.
Yeah.
Na wewe sasa saizi uko na miaka ngapi?
Saizi niko na miaka 24.
24. Okay. Na saizi umejisimamia.
Saizi nimejisimamia kwa sababu ya mama hapa.
Uh-huh. Uh-huh.
Kama sio yeye, mi hata sijui kama ningejisimamia ama ningekuwa nimesimamiwa.
Amen, amen.
Mm.
Mi hata sijui juu kama si yeye, singejua hata naweza kuwa kwa salon, naweza shuka, naweza hesabu pesa yangu mi binafsi.
Mm.
Sasa nimejikalisha tu kwa neema ya Mungu na pia kwa upendo wake yenye alinionyesha mama ya kwa kunipeleka kosi.
Uh-huh. Okay. Na sasa of course unajua siku ya leo alisema mnakuja hapa na akakuinvite na ukaamua kufika. Si ni kweli? Do you understand kwa nini yeye aliamua kukuinvite hapa siku ya leo?
Hakuniambia juu aliniambia ati kuna client anataka nikuje nitengeneze. Sasa sijajua labda huyo client ni wewe na naona tu uko sawa. Sasa labda mama ndiye atueleze.
Okay. Na mzee, unajua kwa nini mke wako alikuinvite hapa siku ya leo?
Sijajua.
Mm.
Sasa nikiona
Mhm.
ni kama wageni wengine wanakuja na sijawaona hao wageni.
Okay.
Yeah.
Mm.
Sasa ndio nangoja atatueleza tu.
Okay. Unamwamini atasema tu kila kitu.
Atasema tu kila kitu.
Okay. Okay. So
Ya, sina wasiwasi na yeye.
Pastor Beatrice, naelewa ulitaka mume wako akuwe hapa siku ya leo na msichana hakuja hapa siku ya leo kwa sababu na wewe kuna mambo ambayo mbili tatu umesikia na ulitaka kuzungumza, si ni kweli?
Yes, lakini unaona sasa huyu msichana ndio akuje kukubaliwa kwa jamii yake.
Mhm. Mm.
Mimi nilimwacha hapa, nikamuuliza nipe direction mpaka kwenyu. Huyu msichana akanipatia direction mpaka kwa boma yao. Nikaenda nikinyenyekea, nikaongea na wasasi, nikawaambia, nikamfungulia vifungo za Biblia zote za msamaha za nini, msamee huyu mtoto wenyu. Wakakuja wakakubali kwa sababu yangu mimi.
Amen.
Ndio sasa siku moja tukapanga safari, tukafanya ka shopping, Nikaenda na mtoto huyu, msichana huyu wangu na mtoto yake mpaka kwa boma yao. Sasa wamekubali, walimkubali sababu nilienda kwanza nikaongea na wazazi.
Amen.
Walikuwa wamemkataa kwa kwamba asiwahi kanyaga hilo boma. Mandugu zake wakali, baba yake sijui alikuwa ex polisi mkali. Ai! Nikasema hapa nitaanzia wapi, lakini for now wako poa.
Okay.
But wacha nifungue roho kama pastor.
Mm. Yes.
Kilichofanya nikuje hapa, vile alikuelezea, nilimwambia kuna customer rafiki yangu anataka uende mshuke kwake na malipo ni mzuri, akakubali.
Mzuri.
Sasa alipokubali nikasema ni sawa, kwa sababu kuna kitu, hii ni kitu ya tangu last year. Msirika mwingine akiniambia, "Pastor, huyu msichana ulikuwa unaishi na yeye si mzuri." Nikamuuliza msichana mgani? Akasema tu ule alikuja hapa kwa kanisa akilia, atumsaidie, ulikuwa unaishi na yeye, anakujanga anatengeza kanisa, unaishi na yeye. Nikamwambia si mzuri kivipi? Ai, akaniambia mama, although itani affect nikikwambia, lakini wacha tu nikueleze, huyo ni kama anatembeanga na mzee wako, ambapo ni mzee wa kanisa.
Hey!
Unaona, aliniambia hivyo.
Mama Sifuna, unaongea hiyo neno?
Baba Sifuna, sikiza nikwambie, unajua nakuheshimu, usiende kupayuka.
Hey.
Hata wewe wakati nilikuambia ukuje hapa hukuwa unajua unakuja kufanya nini.
Ah, ya. Ai, ai.
Hata mzee wangu nilimwambia tu twende out, twende tutembee. Na unajua saa ile hata mimi najisikia mzee wangu nabebanga, tunaenda out, tunaenda ta Mombasa, kujifinjari tu.
Mm.
Lakini nilimwambia tu twende town tutembee mzee, ingalau tununue
Mm. Mm.
Oh my God, my God.
1 2 3.
Mm.
So nilipoambiwa hiyo kitu nilikuja kunyam tangu last year. So unajua mimi ni mvumilivu.
Yes.
Ninakaa ni kama sioni.
Mm. So mshirika akakwambia huyu ni
Hiyo ni pepo mbaya.
Huyu kama,
kama anatembea na mume wako.
Pepo mbaya hiyo.
lakini na yeye alisitisha. Mimi nikimkataza nikasema mzee wangu hakuna siku ile atanichiti. Na kulingana na huyu msichana vile ananiheshimu. We mama, wacha uongo. Huyo mama alikuwa anaitwa Mama Otieno.
Mama Otieno.
Oh, Mama Otieno, wacha uongo. Usiniharibie nyumba yangu.
Hii Mama Otieno hii mnakaanga nayo pamoja hii.
Ni huyo tu.
Heh.
Nikamwambia usiniharibie ndoa yangu.
Mm. Na niulize mam, chanzo cha yeye kukuja kukuambia ni kama huyu msichana ni mbaya anatembea na mume wako ilikuwa ni gani?
Ati alikuwa anaona watu tukishatoka kanisa, ama kama mimi ziko nimeenda Tanzania, nimekwambia naendanga Tanzania saa nyingine.
Yes, yes.
Alikuwa anaona hawa wanabaki wawili. Unaona? Na hata mzee ile gari anaendesha, okay, zile tuseme si ati yeye maskini, but sana sana ile mali tuko nayo nyingi ni yangu.
Mm. Okay.
Kuna gari zingine nikienda na ingine anaweza kutuacha kama tumepark, ingine anaenda nayo kanisa, ingine hata anaweza kuacha vitu anaenda kuna pick up, aenda kupelekea wale watoto wajisaidie, hawajiwezi, si ndio?
Mm. Mm-hmm. Yes. Mm. Yes.
So alikuwa tulikuwa na gari kubwa sana. Sasa akakuja akaniambia, wewe ukienda, anasemanga anampatia lift.
Uh-huh.
Ambapo hiyo lift inakuanga lift aina gani? Nikakuja kuchunguza mwenyewe mpaka nikakuja nikaona sasa tukiwa kwa kanisa huyo msichana na huyu vile wanaangaliana, Ninaangalia tu as a pastor, but saa ingine na concentrate kwa Biblia, si ndio?
Yes.
Sitaki mambo mengi. Lakini nimechunguza, nikachunguza mimi mwenyewe, nikaona kuna kaukweli.
So kuna vile wanaangaliana kwa kanisa.
Ehe, nikaona
Yaani huwezi
Ukihubiri.
kuna kaukweli.
angalia mtu
Eh? Alafu za zingine
kwa kanisa.
Hebu tusikie mzee anauliza.
Huwezi angalia mtu mama nani kwa kanisa.
no, uangalie wale wengine unaangalianga, lakini yeye lazima kama umeambiwa kitu lazima ukuje kuchunguza.
Ama wewe uonangi watu pale hivi kwa kanisa.
Sasa nilikuwa nachunguza, unaona
Lakini huyu msichana si aliishi na nyinyi? Kwa nini wakikuwa na mahusiano na mume wako ni shida kweli
mahusiano aina gani tena?
ya kumdrop nyumbani? Kwa sababu si ni kama mtoto wenyu?
Okay, unajua hiyo wakati ingine alikuwa hata mimi mwenyewe kama kumetoka kwa kanisa wakati ya jua tunampatia lift mpaka kwake, unaona, nakasema mtoto asikuje kupigwa na jua, wacha nimpe lakini wakati huo wote sikukuwa nimeambiwa kakitu.
Yes. Yes. Yes.
Unajua sasa ako kakitu ilibidi nianze kukachunguza pola pola pole.
Huyo mama Onyango ni muongo.
Unaona vile nilichunguza, lakini mimi mwenyewe nikaona nikajua ni kweli, kwa sababu kuna siku ingine hata mzee akiwa kwa room, mimi nilikuwa nimeenda kuoga kwa bathroom, si ndio?
Mchunge sana.
Yes.
Kurudi nikakuta anamwambia kesho uamke kwa kanisa, ukienda kuosha kanisa mimi nitakupata hapo kwa kanisa.
Kanisa.
Sasa wakati nitoka kwa bavu nikamuuliza, Baba Sifuna, ulikuwa unaongea na nani unataka amkia asubuhi kwa kanisa? Akaanza kunipeleka, hapana, ni vile tu kuna msirika mwingine ni mgeni anataka kukuja. But wakati asubuhi, unajua sasa simu zetu zinakuanga tu hivi, si ndio?
Yes.
Hakuna password na nini, juu tunaaminiana. Wakati naye alienda kwa bafu kuoga, sasa mimi nikaona wacha niangalie alikuwa anaongea na nikakuta ni namba huyo msichana ndiye alikuwa anaongea na yeye. So sikukuja kumuuliza, mbona ulikuwa unaniambia ni msiriki mpya, alafu tena ulikuwa unaongea na ule msichana mtoto wetu tulikuwa tunaishi naye hapa.
Yeah.
Sasa nilikuja nikasema acha nikutafute. Na kukutafuta kwako ilinitake time sana. So unajua hii ni kitu ya last year.
Yes.
Nilikuwa nashindwa nitakupata wapi. So nikakuuliza nikauliza nikauliza mpaka nikakuja nikapewa namba yako ya simu, nikakupigia.
Yes.
Hawa wote vile unawaona nimewadanganya tu ndio wakafika hapa. Hapa nataka ukweli ndio nisione msichana wa mtu amenikosea heshima.
Yes.
Ndio nisione mzee amenikosea heshima. Tunataka tubaki tuheshimiane vile tulikuwa.
Kweli.
Nataka tu ukweli kwa hawa wawili peke yake.
Kuna kitu inaendelea kati ya wewe na mzee wa wenyewe?
Hapana, hakuna kitu inaendelea juu huyu mzee ni kama baba yangu.
Okay.
Sasa wewe sasa mtu anaweza fanya kitu na baba yake hata kama si baba yangu mzazi. Mimi hakuna chenye kinaendelea katikati yetu na mzee. Ni hiyo tu mapenzi ya baba na mtoto.
Okay.
Sasa hiyo yenye mama anasema sijui labda ame overthink. Sasa kama kingekuwa na kitu kinaendelea ni ile wakati tulikuwa under the same roof, si angegundulia hapo. Sasa mimi naweza sema tu mimi hakuna kitu inaendelea katikati yangu na mzee.
So hiyo mambo ambayo mama anaambiwa huko na washirika ni uongo?
Mi naweza sema labda washirika wako na wivu juu unajua ndio ukae na mtu mpaka mtu akutafutie akupeleke course mpaka ukue capable unaweza simama. Unajua watu wako na wivu, watu hawaaminiani. Sasa mimi naweza sema labda watu wanaona wivu.
Wanakuonea wivu kwa sababu relationship yako na mama amekusaidia sana.
Amenisaidia sana juu labda si unaona labda wao pia wako na watoto na labda watoto wao hawajasaidiwa hivyo na mama.
Okay.
Sasa mimi naweza sema tu wako na wivu. Sasa mimi naweza fanya nini na dad surely? Hakuna.
Na wewe mzee unasema nini?
Mimi hata nimeshangaa sana.
Okay.
Nimeshangaa sana pasta yangu, mke wangu. Mimi ni elda yake. Huyu mtoto alileta kama sio, hebu muangalie sasa hivi vile anametameta. Kama amekonda, amekaa vichakari. Sasa sasa anasema mimi nimeenda kwa ati mimi huyo mama Onyango anasema huyo mama Onyango chungana na huyo mama. Chungana na huyo mama kabisa.
Baba Sifuna, si ati mimi nakudhania, niliambiwa.
Wacha mambo ya kuambiwa.
Sasa hii ya kuambiwa, nataka tu ukweli, sina shida.
Hii mambo ya kuambiwa hata kwa Biblia, hata kwa Biblia Yesu wakati ilikuwa anagongwa na mawe, watu wanasema nini? Asulubiwe, asulubiwe. Ukiuliza mtu anasema sijui.
Ati watu ndio wanasema mambo ya watu ukileta kwetu kwa hii chachi yetu,
Semalo lisemalo.
hata kama lisemalo lazima uangalie kwa makini.
Nimeangalia tangu last year Baba Sifuna.
Na wewe wakati na
Nishawahi kukuuliza? Sijawahi. Sijawahi kuuliza.
umewahi kunikuta na huyo msichana?
Sijakukuta.
Wewe wakati ulifanya investigations zako after umeambiwa hizo vitu, what did you discover about your husband and this girl?
Yes.
Okay, ndio nimekwambia tangu siku ile nilikuta akiongea na simu kama nimeenda kuoga na akanidanganya ni kuna msirika mpya ameongea na yeye anakuja kujoin church yetu.
Hebu muulize hiyo swali.
Wakati yeye alienda kwa bathroom, si nimekuambia tu vizuri simu zetu hakuna password.
Yes.
Kuangalia nikakuta alikuwa anaongea naye.
Yes.
Sasa siku nikamuuliza, sasa mbona ulikuwa unasema ni msirika mpya alikuwa na, akasema ni msirika mpya, nilimwambia kuja kwa kanisa, nilikuwa amwambia kuja kwa kanisa mahali fulani asubuhi. Ikaishia hapo.
So wewe haujawahi wapata?
But yeye alikataa, no, sijawahi pata. But yeye alikataa akasema alikuwa anaongea na mtu mwingine, msirika mwingine, lakini ile namba nilimepata alikuwa ameongea na yeye ni yake. So nikarudi kunyamaza, nikasema mi mwenyewe nitachunguza.
Unaona hizi manamba zinafanana, na namba zikifanana, huyu msichana niliongea nayo jana na hii ingine pengine imejivuta. Sasa yeye haelewi ni nani aliongea leo na nani aliongea jana.
Okay.
Nikitoka kwa bathroom akiongea, saa hiyo mi nampisha yeye anaenda, which means ile ameongea na yeye saa hiyo ndio hiyo, si ndio hiyo namba iko hapo?
Yes.
Hakuwa ameitoa. Ni namba ya msichana, mtoto wangu nimekaa na yeye miaka mingi.
Na kama ningekuwa nimeongea na yeye na nina neno, hiyo namba ningewacha hapo.
Lakini suliongea na yeye wakamwambia,
Pastor, hebu fikiria hiyo namba ningewacha hapo kama niko naye na neno.
Baba Sifuna, mimi ni mtu mhubiri. Usilete kama mimi ni mtu mtoto. Nisha kongamana na watu tofauti tofauti. Mbona hiyo miaka yote sijawahi kukwambia ama sijawahi kukushuku? Na hata mimi sikushuku, niliambiwa. So ninataka ukweli udhihirishwe. Hiyo tu.
Mimi hayo maneno siyajui. Huyu nilichukua kama mtoto yangu, na hata kumsindikiza na msindikizanga kama mtoto yangu. Hiyo tu.
Sasa wewe unajua penye huyo anaishi?
Mimi najua kwa sababu tunaendanga mpaka na pastor. Muulize.
Mnaendanga kumtembelea kwake?
Hata shopping saa zingine tunampelekea
Okay. Lakini ukiwa na mke wako.
kabisa.
Tukiwa na yeye, si nimekwambia hata tunampeleka. Tunampeleka shop.
Na ukiwa peke yako unaendanga kumuona?
Huko siwezi enda nikiwa peke yangu.
Okay.
Yeah.
Sasa ndio hiyo wasirika huyo mama Otieno aliona amembeba peke yake.
Yes.
Yes. Si unaona amekataa, anasema hawezi peke yake. Ndiye alimwambia usiseme kama kuna siku ulimpa lift, umekataa.
Oh, sasa hebu ngoja. Sikiza, wacha nikueleze. Wacha nikueleze. Unakumbuka siku ile ulikuwa na wasirika pale na mvua ikanyesha. Sasa wewe mwenyewe ndio ulisema nimpeleke ama huku au kusema?
Hapana. Hiyo hapana. Hakuna nilikwambia mpeleke, kama imagine unapita kwetu unaenda kwake.
Yes.
Sasa kama ni mvua inanyesha, mbona huku ni drop kwanza?
Ningefanyaje mimi?
Unajua lazima ani drop ndio labda nimwambie mpeleke.
Yes.
Unaona?
Yes.
Sasa kama anachukua gari anampeleka peke yake na ati ananiwacha kwa kanisa na wasirika, anamaanisha nini?
Sasa huyu nilikuwa na
Hata huyu msichana vile waliongea na mzee amsindikishe, mimi sikujua. Yeah, because kama
wewe, mvua ilikuwa inanyesha.
mvua imenyesha nyingi, Baba Sifuna tukiwa kwa church mara mingi.
Wewe. Sasa mvua ikinyesha mingi na usiku imefika na huyu ni mtoto nimempeleka huko nikarudi nikakuchukua.
Si unaona mbona mimi sikukwambia.
Hiyo ni makosa. Sasa hiyo ndio huyo mama aliona, huyo mama aliona sasa ndio siku hiyo akaona ati nimemsindikiza ndiye anakuletea.
Mimi ndio natoa order. Mimi ndio natoanga order mpeleke, tena sio mpeleke yake, si ati ampeleke peke yake.
Yes. Kweli.
Kama bado ni bado nikuwa na wasirika, si tuko na kijana yetu.
Na si alikuwa na mtoto yake.
Si aende na yeye mbele, a drop huyu and then warudi wanichukua ama warudi kwa nyumba. Mi anaweza kuchukua kitu hata pikipiki nifike kwa nyumba kama mvua imenyesha sana.
Uh-huh. Yes.
Hatujawahi kumwacha yeye peke yake wakiwa wawili.
Yeah.
Tunatoka sisi wote, ama wabebana na kijana yangu waenda mdrop huko alafu wanikujie
So that means ni kweli mzee alichukua huyu msichana na akampeleka.
peke yake. Peke yake.
Na
Hivyo ndo unasema.
Yes.
Na unasema ni mke wako alisema.
No, no, no.
yeye ndiye alisema.
No, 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 no.
Okay.
Kwa hivyo sasa kama amejiunga na wale wengine anataka kuharibu mambo hapa katikati,
Hiyo sijasema.
Uh-huh.
mimi hapo nimenawa mkono.
Okay.
Na sitawahi
Sasa
Hiyo fuel yenye unampeleka urudi.
kumbeba hata sikiza.
Hata sikiza pastor, mimi sitawahi kubeba yeye tena mara nyingine.
Hapana,
Nimekataa hiyo.
Okay.
si ati sijakataa.
Hautarudia.
Sitarudia kubeba yeye.
Mi nataka mubebe kama nimesema.
Okay. Kama mumeagree.
Wewe utaendesha hiyo gari.
Yeah.
Okay.
No, I know how to drive. Hata kijana yako si anajua kuendesha, anaweza kumpeleka, japokuwa siwezi penda hivyo ati tukosane kwa sababu ya msichana kama huyu. Huyu ni mtoto nimelea, mtoto mdogo, ako na heshima zake.
Na wewe yes, wewe.
Huyu kama baba Sifuna anatafuta heshima sipotee, ni yeye tu. Chenye najua huyu msichana hawezi akanifanyia mambo mabaya.
Kweli.
Otherwise huyu ndiye amemforce fanya hivi.
Okay.
Nataka tu ujua ukweli, lakini msichana ana heshima zake kabisa.
Yes. Let me ask you. So ulidropiwa na mzee?
Nilidropiwa na mzee hiyo siku juu kulikuwa kunanyesha na nilikuwa na mtoto.
Eh.
Pia mtoto hiyo baridi, si unajua watoto mvua ikinyesha hiyo baridi wanaanza kufungana kifua.
Yeah.
Na juu hiyo siku tulienda church jua ikiwaka sikukumbuka kubeba sweta.
Okay.
Sa mzee akaona anizindikishe juu bado mum alikuwa anabaki na youths nyuma akiwaongelesha. Sasa hiyo tu ndo siku yenye mzee alinizindikisha.
Okay.
Sasa kama tena sahii mama anasema ati mpaka atoe orders ndo mzee anizindikishe. Sasa sijui anamaanisha aje. Juu sasa itakuwaje tena mama mpaka atoe orders mtoto wake asaidiwe na baba? Si unajua wote ni wazazi, unaweza omba huyu, unaweza omba huyu.
Okay. Yes. Kweli.
Ama nikitaka kuomba dad kitu mpaka tena mum nimuombe. Si unajua nikienda kwa mum, mama anajua mtoto wangu anasikia njaa. Si lazima akule, ni lazima tena aombe orders kwa dad? Hapana, sasa si dad aliona tu anipeleke, mi nami nikakubali anipeleke.
So haikukuwa ati ill intentions ama ati mnafanya mambo mbaya.
Hata haikukuwa haiku.
Hata dakika 10 sikumaliza.
Ulienda na ukarudi.
Chap na kutoka huko na kurudi.
Okay.
Yes.
Okay. Sasa tutajua kama kweli ni washirika wanataka kuharibu kanisa na kuharibu hii ndoa na mahusiano yako na huyu msichana mzuri, ama kitu ambayo unaambiwa ni ya ukweli. Angels, we are coming right now. That's been it from me. And as always, giving up should never be an option. Bye.